Katika hali kubwa ya kisiasa, wajumbe wa kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza sasa hivi wametupa uzito nyuma ya Raila Odinga kuwania kiti cha juu katika Umoja wa Afrika AU. Uidhinishaji huu unaashiria wakati muhimu katika nyanja ya kisiasa ya Kenya, kuashiria msimamo mmoja wa kuunga mkono azma ya Odinga kugombea nafasi ya uongozi katika jukwaa la bara. Raila Odinga, mwanasiasa mzoefu na waziri mkuu wa zamani wa Kenya, kwa muda mrefu amekuwa mtu mashuhuri katika nyanja ya kisiasa ya nchi hiyo, na sasa hivi ameweza kupata taarifa njema kutoka muungano wa Kenya Kwanza ambao wanamsukuma kuweza kuwania ama kushinda kiti hicho cha AU. Uteuzi wake kama mwakilishi mkuu wa AU Afrika kwa maendeleo ya miundombinu barani Afrika mnamo 2018 tayari ulimweka kama mhusika mkuu katika masuala ya bara. Sasa kwa kuungwa mkono na wabunge kutoka Kenya Kwanza na Kenya Kwanza yote kwa ujumla, nia ya Raila Odinga kunyakua kiti hicho cha juu cha AU inapata kasi kubwa sasa hivi. Mkutano wa Kenya Kwanza unaojulikana kwa nafasi yake kubwa katika ulingo wa kisiasa unajumuisha wabunge wanaojihusisha na mpango wa kujenga madaraja BBI na itikadi ya kisiasa inayowakilisha. Kupitishwa kwa mrithi wa Raila Odinga kwa nafasi ya juu ya AU kunaonyesha sio tu imani yao katika uwezo wake wa kuongoza, lakini pia kujitolea kwao kuendeleza ushawishi wa Kenya katika hatua ya bara la Afrika. Uwezo wa Odinga kuinuliwa hadi afisi ya juu kabisa ya AU una athari kubwa kwa hadhi ya kidiplomasia ya Kenya na uwezo wake wa kuchangia ipasavyo katika ajenda ya AU. Wakati AU inazingatia masuala muhimu kama vile amani na usalama, ushirikiano wa uchumi na maendeleo, uongozi wa Odinga unaweza kutoa mtazamo wa kipekee unaotokana na utajiri wake wa uzoefu katika siasa za Kenya na uelewa wake wa kina wa changamoto zinazowakabili bara la Afrika. Uidhinishaji huo kutoka kwa wabunge wa Kenya Kwanza pia unasisitiza umuhimu wa umoja katika nyanja ya kisiasa ya Kenya, haswa wakati nchi inapitia masuala mbalimbali ya kijamii na ya kisiasa. Hii inaonyesha muunganiko wa maslahi miongoni mwa viongozi wa kisiasa ambao wanatambua faida zinazowezekana za kuwa na mmoja wao katika uongozi wa AU na kuathiri maamuzi ambayo yanaweza kuchagiza mustakabali wa Afrika. Huku harakati za Raila Odinga kuwania kiti cha juu cha AU zikishika kasi kwa kuungwa mkono na wabunge wa Kenya Kwanza, macho yote sasa hivi yataelekezwa kwenye mienendo inayoendelea ndani ya AU Afrika. Nafasi ya uongozi inayowezekana ya Odinga haikuweza tu kuinua hadhi ya kidiplomasia ya Kenya bali pia kuchangia katika kuunda sera zinazoshughulikia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili bara hili la Afrika. Uidhinishaji huo unaashiria msimamo mmoja ndani ya Kenya unaoakisi maono ya pamoja mustakabali wa Afrika chini ya uongozi mmoja wa viongozi wake waliobobea katika siasa takwimu. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka gazeti la The Nation kama unavyotazama kwenye skrini yako, Kenya Kwanza MPs endorse Raila Odinga's quest for top AU seat.